Karibu kwenye video show yetu inayohusu mambo ya ujasiriamali iliyotayarishwa na Avic Consultants ya Dar es Salaam, Tanzania. Tunaomba usubscribe huduma yetu ili usipitwe na video zetu zinazotoka kila wiki. Vile vile tunakaribisha maoni yako kuhusu kinachoongelewa kwenye video hii. Jinsi ya kupanga bei za biashara ya samaki ni mwendelezo wa video iliyotangulia ya jinsi ya kuanzisha biashara ya samaki. Kwenye video zangu zilizopita nimeeleza kuwa mdau mkubwa wa biashara ni mteja, kwa kuwa yeye hufanya uamuzi wa kununua au kutonunua bidhaa yako. Kwa upande wa biashara ya samaki, jambo la muhimu ni kuhakikisha unampangia mteja bei zitakazomshawishi kununua samaki wako. Ni vizuri ufahamu kuwa bei ya samaki ni muhimu sana iwapo unataka kufanikiwa katika biashara ya samaki. Iwapo utapanga bei ambayo ni ya juu sana, basi wateja watakukimbia. Lakini kama bei yako ni za chini sana, basi kuna uwezekano ukapata hasara kwenye biashara yako ya samaki. Sasa hebu tuangalie mambo muhimu wakati wa kupanga bei. Wakati unapanga bei za samaki, inabidi ufahamu kuwa bei zako zinategemea sana mambo matano ambayo ni muhimu sana. Kwanza ni gharama za kununua samaki, pili ni gharama za uendeshaji biashara ya samaki, tatu gharama za kifedha za biashara ya samaki, nne gharama za uchakavu wa vifaa vya samaki, na tano makisio ya faida ya biashara ya samaki. Gharama za kununua samaki. Hakikisha samaki wako unanunua kutoka kwa wavuvi moja kwa moja au wauzaji wa samaki wa jumla ili kupata bidhaa bora na za bei nafuu. Gharama za manunuzi ya samaki huwa zinajumuishwa kwenye hesabu za kupanga bei za samaki. Gharama za samaki pia hujumuisha gharama za kusafirisha samaki kutoka kwa wauzaji wa jumla au mvuvi wa samaki. Gharama za uendeshaji wa biashara ya samaki. Gharama za uendeshaji wa biashara ya samaki huwa nazo zinajumuishwa wakati wa kupanga bei za samaki. Gharama za uendeshaji biashara ni pamoja na mshahara wa wafanyakazi, malipo ya umeme, gharama ya manunuzi ya vifungashio, usafiri, simu, kompyuta, leseni, kodi ya pango ya sehemu unayofanyia biashara, gharama za masoko na kadhalika. Gharama za kifedha za biashara. Iwapo umekopa benki fedha za kuendesha biashara ya samaki, riba ya mkopo unayolipa hujumuishwa kwenye hesabu za kupanga bei ya samaki. Vile vile, gharama mbalimbali za kumiliki akaunti ya benki nazo pia hujumuishwa. Gharama za uchakavu wa vifaa na magari. Vitendea kazi kama vile magari, pikipiki, kompyuta na fanicha huwa vinafanyiwa hesabu ya makisio ya uchakavu. Hesabu ya uchakavu huwa inajumuishwa katika hesabu za kupanga bei ya samaki. Makisio ya faida ya biashara ya samaki. Biashara endelevu ni lazima izalishe faida. Kwa hiyo inatakiwa kufanya makisio ya kiasi cha faida cha biashara ya samaki. Makisio ya faida ya biashara ya samaki nayo pia hujumuishwa katika hesabu za kupanga bei ya samaki. Jambo la msingi kwa mfanyabiashara ni kuhakikisha kuwa unabana sana matumizi ya kununua samaki, uendeshaji wa biashara, gharama za ukopaji na makisio ya faida ili uweze kupata bei inayokubalika kwa wateja. Pia upate faida nzuri kwenye biashara yako ya samaki. Tumefika mwisho wa mada yetu ya jinsi ya kupanga bei za biashara ya samaki. Mada zetu zitaendelea kwenye programu yetu ya Good Morning Tanzania. Naomba usubscribe huduma zetu ili usipitwe na mada zetu zinazoendelea kutolewa kwenye programu ya Good Morning Tanzania. Asante na karibu tena.